Cherera 4, wale Cherera 4 walipoteza kazi yao kwa sababu walisema baba ameshida. Sasa amekaribia Ruto. Bwana, leta suluhu pia kwa hiyo maneno ya Cherera 4. Hawa watu wamehamishwa mpaka Kenya, wako ng'ambo na familia zao because they stood with us. So these are some of the things that we must put on the table ili tuweze kwenda pamoja. Ule hakusema mzuri. Huyu bwana Muvea, Daniel Muvea, he is the chairman of Jubilee Party Murang'a County. Mpigeni makofi. Kuna kijana hapa anaitwa Sekuda. This kijana age tu ya Gen Z anaitwa Sekuda Junior. He is our Jubilee aspirant kule Kajiado East. Na anafuatana na sisi na ni vizuri tuwapigie, tumkubalie na tumkaribishe. Asante sana. Next time we'll give you an opportunity, kwa sababu sasa watu ambao wanatafuta viti, wanatafuta viti kwa kuongea. Hapo ndio sasa program itaanza kuumana. Lazima tujue vile program inaenda. Namuona huyu pia Joyce kutoka Laikipia na wale wengine. Hao wote ni viongozi, ni watu wanatafuta viti katika chama cha Jubilee kila kona hii, akina Kathy na wengineo. And I want to say that ni kweli tumepambana. Mimi nimekuwa kwa hii mambo, wengine wanasema tu mambo ya sufuria. Kabla ya sufuria tulikuwa tumeumwa Waititu. Ile shida tumeona na hii serikali mlituletea hapa, haya ya wewe uelewi. Unaweza fikiria tu ni hii mambo ya jana unaona. Subaru ya imekuja zamani na tumesumbuana naye. And I want to thank His Excellency Kalonzo Musyoka because he has never abandoned the cause. Na tumeongea mambo ya IEBC hapa. Na mimi nataka kuongea mambo ya IEBC, yale yamesemwa yote nimekubaliana nayo. But I want to add something else. Raila Amolo Odinga, you are now very close to William Ruto. Ulitupeleka maandamano, tukapigwa, wewe ukapigwa na risasi ukisema tufungue server. Ambia huyu jamaa atengeneze IEBC. Muko na yeye kila siku. Tuache kusumbuana hapa nje. That is a thing you should be able to sort out. We were fighting for it together and we were almost killed because of that mambo ya kusema IEBC na server ifunguliwe. Na tulipokuwa tunasema server ifunguliwe, mimi nataka kutubu jambo lingine hapa. Mimi nilikuwa na kwanza Baba Raila Amolo Odinga wako na Zakayo pale karibu. Na tulikuwa tunasumbuana na server ifunguliwe. Si wafungue server? Nini maandamano ingine? Wafungue server. Watu walikufa 90, 94 people died when you were saying open the server. And why we were saying open the server, for me, mimi nilikuwa nataka server ifunguliwe tangu 2007. Sio tu 2022, I wanted 2007. Ndio tuone wale ambao wamekuwa wamesema kura imeibiwa. We see how has the stealing been going on over the years so that we can rekebisha. And why am I saying that? Is because I know those of us from Mount Kenya, our numbers are there and we have never bragged about the numbers. Ruto ndio ametuwekea hizi namba kwa meza, sasa tunaziongelesha. Now we know we have the numbers ya kuweka na kutoa. Na huyu tunatoa asubuhi. Hata akiwa yeye ndio chairman wa IEBC, huyu tunatoa asubuhi. Now that is why we went looking for the people from Northeastern. We are saying more, we are going all the way to Kisii, we are going all the way to Western, we are going to all these parts of this country to bring a coalition together that is a one-touch coalition. Hatutaki mchezo na William Samoei Ruto. One touch aende nyumbani. Na ndio naomba viongozi wenzangu, unapoanza kusema haya mambo, usiape. Don't swear, because we want to build a big coalition. If you start swearing, you are going to throw away others. And you are working for Ruto. There are many ways of helping Ruto become a problem to us. Let us make sure that we continue talking to one another until the team is such that 70% of the country is one side. Then we can say confidently ya kwamba Ruto must go. So we need to be very careful when we are talking about forming a coalition within opposition. Mimi nimekuwako, I know it is not an easy thing. Na nawaomba tena na tena, lazima tuwe pale sisi wote, jamii zile zote ambazo zimeumwa, na ni zote. Hata ukienda kule Nyanza, wao pia wanalia.
Ya Raila ameenda huko, amechezwa. Mimi nimesema hivyo mara mingi, alichezwa na huyu jamaa mwenye alicheza Waititu. Kadanganywa na kiti huko EU na hakuna. Akirudi karibu. Wewe kuja pia tumalize mambo tulianza ya kutoa Ruto aende nyumbani. Sababu hiyo ni kazi mzuri. Waititu amesema tulidanganywa zote. Mimi siko katika wote. Mimi sikudanganywa. Sikudanganywa, I want to tell you and I want to confirm to you. Na wale wanafikiria mmeona mapepo kwa huyo jamaa ya juzi, mapepo bado nyingi zinakuja. We knew him. That's why we stayed away on the advice also of Uhuru Muigai Kenyatta. So when we are talking about this thing, I want to agree with the other. Ni kweli na wengine wetu wako na machungu, lakini machungu hawezi katupeleka popote. Lazima tutulie, twende pamoja. Lakini mimi nimekuwa nikipigania Jubilee, na mimi ni mwana Jubilee, na mwenye alikuwa ananinyang'anya Jubilee mmoja ni huyu. Sasa amekuja, alafu unaniambia akuje aniambie pahali ninaenda, na yeye ndio alikuwa anataka kuniua akiwa ndani. Yero kamano. Hai. Hai. We will work together, but in full respect of one another. I have been fighting this battle, we have been fighting this battle. Hata wa leo Jubilee iko kotini, na wengine ambao walichangia kutupeleka kotini ndio wamekuja, na tunasema karibuni, twende pamoja. Lakini usije ukaniambia nimeketi kitako miaka 2 nimepigwa mpaka na polisi na sikujua ninaenda wapi. I cannot wait. I have to say what we need to do going forward. Januari vijana wetu, watoto wetu wanaenda shule. If we wait, wataenda shule. Watu wanakufa hospitali kwa sababu ya dialysis. If we wait, how many burials do you want to attend? Our agenda was defined by Gen Z. And Gen Z on the 25th of June this year walituambia mambo matano ambayo lazima tuendelee kuyashughulikia. Na tumeongozwa na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Raila alipohama akaingia kwa serikali, kuhakikisha kwamba yale mambo tunayasukuma. Mambo Gachagua alitendewa ni ya kinyama, na mwenye alimtendea ni mtu ambaye mimi mwenyewe nimesema ni mtu ambaye ana hiyo unyama ndani yake tangu mwanzo. Na Gachagua kuja, na najua anakuja na chama yake. Sasa ukiniambia nigoje, unaniambia nigoje niingie chama yake, lazima niendelee kujenga Jubilee. Ai, si umeona huyu mtu wa mabadiliko akijenga yake saa hii? Anajenga yake. Na saa hii Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, siasa utasikia sasa zimeanza kugongana. Now politics are starting. Huyu baba yao amesema anasimama wapi? Nairobi. Si sawa sawa? Next time tutakutana na mtu mwingine anasimama Nairobi. Muwe tayari watatandikana. Kwa hivyo watu wanapotandikana usianze kufikiria ati ni mtu sisi tuko katika nyuma ya viongozi tumetaja. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, nimefurahia kusikia wengi wamemtaja. We have Natembeya, Eugene Wamalwa yuko hapa, tuko na Martha Karua yuko hapa. Hao watu wote lazima tutakuja tuongee kitu kimoja. And we are looking for a winning team, isn't it? Hatutaki kucheza mchezo ambayo itatuletea shida. Ninamalizia na kusema mengine mawili. Ni wao wote. We must be careful. We cannot recycle our problem. That one we will not be together. We can't recycle our problems. Wakenya wanataka suluhisho kwa shida zile shida wako nazo. And we want people with a brain who can help us change these things. So we are not going to just recycle for the sake of recycling. Na ndio nasema sisi katika Jubilee, we are going to field every corner of this country. Any coalition agreement we come with, we will be supporting it as Jubilee. Now we have very many Jubilee people ambao walichezwa vibaya. Na tutakuwa na wale wanataka twende pamoja kwa hiyo safari.